Hivi leo nitaweza kulijibu swali moja ambalo niliweza kuulizwa ambalo ni kwa nini mimba au mtoto katika ujauzito wa pili huwa anaanza kucheza mapema, au kwa nini mama huanza kuhisi kuwa mtoto anacheza mapema zaidi katika ujauzito wake wa pili ikilinganishwa na ujauzito wa kwanza. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Mara nyingi mtoto huanza kucheza katika tumbo kuanzia wiki ya 20 ambayo ni mwezi wa 5 ikielekea kuisha, na wakati mwingine kuanzia mwezi wa 6 mwanzo kabisa. Na hii huwa ni kweli haswa ikiwa ule ujauzito unaojifungua ni ujauzito wa kwanza katika maisha yako. Lakini utagundua kwamba katika ujauzito wa pili ama ujauzito ambao utakaofuata, mimba au mtoto ataanza kucheza mapema zaidi, na hii hutokana na vitu viwili. Cha kwanza ni kuwa ulipojifungua mara ya kwanza tumbo lako liliweza kuwa kubwa na liliweza kuwa sensitive zaidi. Kwa hivyo katika nyakati za pili yule mtoto atakapoanza kucheza, hata kama kidogo utahisi, kwa sababu tumbo tayari lishakuwa sensitive na lishajitayarisha katika ujauzito huo. Kwa hivyo utaweza kuhisi mtoto akicheza mapema zaidi. Kitu cha pili ambacho ni muhimu sana katika hili ni kuwa ulipokuwa na ujauzito mara ya kwanza, ile information au zile habari ziliweza kuwekwa katika ubongo wako katika sehemu inayoitwa hippocampus, na wakati unapata huu ujauzito wa pili, ile information iko katika kichwa chako. Kwa hivyo wakati utapata ujauzito huu wa pili, utapata kuwa mtoto akianza kucheza kidogo utahisi, kwa sababu ile information iko katika kichwa chako tayari ushawahi ku-experience ile hali ya mtoto kucheza katika tumbo. Kwa hivyo utahisi kana kwamba ule ujauzito umeanza kucheza mapema zaidi, na mara nyingi hili huweza kutokea katikati ya mwezi wa 5 ambapo ni kama wiki 17 au wiki 18 za ujauzito wako. Nadhani nimeweza kulipitia hili kwa kina. Ikiwa umeweza kufaidika na video hii, tafadhali bonyeza pale chini kwenye subscribe, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video zinazofuata.